Tumeshuhudia mataifa makubwa yaliyochanja kwa kiwango kikubwa kama yale ya Ulaya na Marekani. Ukienda pale utaona data, yamefanikiwa zaidi na maisha yakirejea kama nilivyosema. Na kama itakumbukwa, vifo vilikuwa vinafika 3,000 mpaka 4,000 kwa siku. Sasa hali ni tofauti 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 kabisa, vimepungua. Elimu hii pia itafuta dhana potofu kuwa eti kuchanja kwenye eneo la mwili ulipochanjwa sijui sumaku inawekwa inaganda na shilingi. Tutachanja hapa leo tutaona labda ni shilingi za nchi gani hizo. Jamani wa Tanzania, muogope Mungu. Tuna kazi kubwa ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kazi kubwa ya kuendeleza taifa hili. Tunatakiwa tumpe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu utulivu ili tuweze kusonga mbele na yale yanayotuhusu, sio kupakua habari ambazo hazieleweki na kuzipeleka. Tunapoteza taifa, na wewe unayelipoteza ukizeeka utahitaji huduma ambazo haziko, kwa sababu katika ujana wako ulitumia nguvu zako kupoteza watu wasilijenge hili taifa. Naomba turudi kundini. Lakini pia hii habari ya eti chanjo inavuruga utu wa mtu ni uongo, ni uzushi. Tutalieleza. Wataalamu wako pale wamejipanga, kila siku watakuwa wanakaa. Mambo jamani, ni mambo ya kisayansi, ni mambo ya molecular biology, ni mambo ya ni mambo fulani hivi. Hapa lazima namba PCB, CBG ziwe kwa zinakubali kwanza, alafu ndio usimame uweze kuongea vitu hivi kwenye ulimwengu wa kimataifa na dunia ikusikie. Wataalamu tunao, maabara tunazo, kila kitu tunacho. Watanzania watoe hofu, sisi ni watoto wao. Lakini elimu itasaidia watu wasiwe na hofu ya madhara madogo madogo. Kila dawa ina madhara. Ukienda leo waliochoma kwinini Tanzania nzima, madhara ya kwinini ukiyasoma unaweza usitamani kwinini, lakini kwinini inatumika. Ukisoma madhara ya digoxin, dawa ya kwenye watu wale ambao moyo umefeli, heart failure, tunaita CCF, yani ina madhara ambayo hutatamani uandikiwe. Lakini ukienda sijui wapi, vitu vyote hakuna kisicho na madhara, lakini ina outweigh faida versus madhara. Ndio dawa zote ndugu zangu ziko hivyo, na ndio maana ndani kuna kikaratasi kidogo huwa kinaandika hivi vitu na jinsi ya kumanage na jinsi ya daktari kukuona kwamba wewe nisikupe hii, nikupe alternative. Na ndio maana chanjo zitakuja aina sio moja, ni tano. Kutakuwa na Moderna inakuja, kutakuwa na Pfizer tumeipendekeza, kutakuwa na hii Johnson Johnson inakuja, kutakuwa na hii Sinopharm na Sinovac na zingine zote ambazo tutakuwa tunazikubali polepole kupitia kamati yetu zitakuwa zinaingia, ili wananchi waweze wakawa na informed decision, wazisome, tuone huyu anafiti hapa, huyu anafiti pale. Johnson Johnson iko vizuri, ni rafiki, maudhi yake ni madogo, hata na maudhi hayo mengine ni madogo ambayo unaweza ukayasema kichefuchefu labda hivi, kichefuchefu, kichwa kuuma kidogo. Sasa ukinywa kwinini mbona kichwa kinakuuma? Mbona ukinywa dawa zingine unasikia kichefuchefu vile vile, unasema nibadilishie hii Flagyl, mimi sitaki. Lakini Flagyl ndio malkia wa magonjwa yote ya matumbo ambayo tunawapa watu wote. Tunakutoa kwenye IV au tunakupa alternative drug zote. Ukija kwenye Power Safe, tunazitaga Oframax zamani, zipo zina mara ceftriaxone. Sijui ukija kwenye hizi za typhoid, zote hizi zina madhara hayo madogo madogo ambayo ndio yako huku. Kwa hiyo watu wasitishe wengine, jamani, hii ni analytical chemistry. Watu wana taaluma zao, naomba wapewe nafasi. Lakini pia mambo mengine hapa, kuchoka ni jambo la kawaida. Ukichoma chanjo, kaa chini, pata muda upumue kidogo ili pressure zile zijiadjust, ni vitu vya kawaida. Kunywa maji mengi, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, sitapenda kukuchosha kwa sababu tuna conference zetu za kisayansi kule. Tunataka tu kusema kwamba maswali ya baadhi ya wananchi kwetu sasa imekuwa fursa. Tumegundua kwamba sisi Wizara ya Afya tunatakiwa kufanya kazi kubwa, sio tumechelewa. Baada ya hii chanjo tuendelee hivyo hivyo kuwaelimisha tu wananchi haya mambo wanaelewa. Tuna TV yetu online, wewe wanaingia hapo wanasoma tu hivi vitu. Kumbe changamoto yetu sisi inayotuchukulia muda, elimu, elimu, elimu katika masuala ya afya tumeiacha nyuma. Ndio maana inatugharimu mno linapokuja swala jipya. Tulifanya mizo rubela, nilikuwa mganga mkuu wa halmashauri ya Iramba mwaka 2018 hivi. Ilikuwa kazi, kazi, kazi. Watu hawataki watoto kutolewa, huwa wanasema wamedondoka kizunguzungu, sijui jana kalala na weweseka. Lakini mizo rubela ndio hiyo inayotumika miaka yote. Hata tukiitangaza leo wataanza hivyo hivyo. Yaani wale watu wapo, wana mashindano ya kibiashara, makampuni yanashindana, wengine wanasema sijui vitu gani wametokea sayari gani, mimi sielewi, lakini haya mambo tumeyazoea, tutayaelimisha. Wengine ukimwekea damu anasema sitaki, Akianza kufa anasema nakufa, ukimwekea damu akipona anasema asante. Sasa mimi ndiye waziri wa afya, nimeapa nitasimamia kiapo changu katika haki na kweli. Siwezi kumshauri Mheshimiwa Rais vibaya kwa sababu najua nitakuwa nakwenda kinyume na kiapo changu. Chanjo hizi ni salama, maswali tutayajibu na tutaimarisha miundombinu sasa ya afya kupitia lesson learned hapa. Kama tulivyo learn kwenye uviko, tunahitaji kuwa na viwanda vya chanjo mbalimbali hapa, na umelisimamia vizuri Mheshimiwa Rais. Tutasimamia swala la elimu, wananchi wafunguke mapema, itakuwa ndo silaha ya kufanya maamuzi hata katika future kuhusu masuala ya afya na teknolojia mpya. Mheshimiwa Rais, Watanzania wanatambua kuwa ajenda ya mapambano dhidi ya uviko 19 umeibeba vizuri tangu uingie kuliongoza taifa hili, na umeibeba ukiendeleza kwenye mwelekeo wa kutafuta silaha ya kisasa zaidi, ukiwa unakamilisha kile ambacho alikianzisha mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeiongoza serikali ya awamu ya 5, ambapo alielekeza mambo haya ya kuelekea huku akiwa Chato tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alisema Wizara ya Afya isiwe inakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Hichi ndio alichokisema. Wametokea sasa wataalamu wa kuhariri hii hotuba na kujikita kwenye hicho kivuli na kupotosha. Alafu wametokea wasikilizaji wanaosikiliza hicho kitu kikishapelekwa wanaenda nacho kuwapotosha wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, hili jambo sio zuri. Ndugu zangu wanahabari, hili jambo sio zuri. Hotuba za viongozi ni za kuziheshimu, ni za kuzichukua kama zilivyo ziende, wananchi waamue wenyewe.